Nawaalika Watanzania kujiuliza maswali haya, na tunalitaka jeshi la polisi litujibu maswali haya kuhusiana na jambo hili la Amani Manengelo kutekwa. Swali la kwanza tunajiuliza, kwa kuwa hawa watu waliomkamata Amani Manengelo walikuwa na silaha, wamefika saa alasiri, walikuwa wana silaha, walikuwa wana bunduki, walikuwa na pingu, na wamekaa muda wa masaa zaidi ya matatu manne hayo pale nyumbani kwa P wakimsubiri Amani afike. Je, hii haitoshi kuamini kwa ujasiri walionao watekaji hawa wanaochukua zaidi ya masaa 4 wanamsubiri kijana wa Kitanzania, wanamsubiri raia wa Tanzania aje wamchukue? Kwa ujasiri huu watu hawa waliouonesha wa kukaa masaa haya mengi, hautoshi kuamini kwamba watu hawa wana mahusiano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hasa hasa jeshi la polisi? Hii haitoshi kuamini hivyo? Hilo ni swali la kwanza tunajiuliza. Swali la pili, hawa watu wanaomiliki silaha, bunduki kwenye taifa hili, wakatembea nazo mitaani, wakamiliki na pingu, wakamkamata kijana na kupotea naye kwa siku, leo ni siku ya 18. Ndugu jamaa na marafiki wasijue mtu huyu amepelekwa wapi. Je, hawa watu watakuwa ni wakina nani? Ni majambazi? Ni majambazi gani ambao polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama visiwafahamu, wakatembea mitaani, wana mabunduki, wana pingu, wakana ujasiri wa kukaa muda wote tuliosema? Hawa ni majambazi gani? Na kama polisi hawatupatii majibu ya kwamba hawa ni watu, hawa ni majambazi wa wapi, polisi mnataka kuiambia nini dunia kuhusu hali ya usalama ndani ya taifa letu? Yaani kwamba awepo tu mtu anatembea na mabunduki, anatembea na pingu, anakaa mahali anamsubiria mtu masaa yote tuliyoyasema, huyo mtu anafika, anamchukua, anaondoka naye. Jeshi la polisi mnataka kuiambia nini dunia kuhusu hali ya usalama kwenye taifa letu? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, kwa kuwa kutekwa kwa Amani Manengelo sio tukio la kwanza ndani ya taifa letu kuripotiwa, wapo vijana wenzetu mamia, lakini pia tunafahamu watu mbalimbali wamekuwa wakiripoti kuhusu watu kutekwa. Yako mamia ya Watanzania wanatekwa na kupotea. Sasa sisi tunajiuliza, hawa watu wote wote wametekwa kwenye taifa letu. Sasa kwa sababu hili swala la kutekwa kwenye taifa hili limekuwa sio jambo geni. Sasa kwa vile watu hawa wanaendelea kutekwa, vijana tunaendelea kutekwa kwenye taifa letu, hivi hii inatosha kutuaminisha kwamba polisi mmeshindwa kuzuia utekaji na kupotea kwa vijana wa taifa letu? Kwa nini tusiamini kwamba polisi mmeshindwa kuzuia utekaji? Yaani polisi mtujibu, mtuambie kwamba kwa nini tusiamini kwamba mmeshindwa kuzuia utekaji kwenye taifa hili? Polisi mtujibu, tuendelee kuwa na imani na nyie kwamba mna uwezo wa kuzuia masuala ya utekaji kwenye taifa letu. Kwa nini tusiamini hivyo? Hilo lilikuwa ni swali la tatu. Swali la nne, kwa vile hadi sasa asilimia kubwa ya watu ambao wanatekwa ni vijana wa Chadema, watu ambao sisi Bavicha tumekuwa tukiwaripoti na watu ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kinawaripoti wanatekwa, kwa asilimia kubwa ni vijana wanaharakati, ni vijana ambao wanapinga mambo kadhaa yanayoendelea ndani ya taifa letu. Sasa kwa kuwa wanaotekwa ni watu wenye mrengo huo wa kimageuzi na wanaiunga mkono Chadema, hebu tuambieni kwa nini tusiamini kwamba kutekwa kwao ni mkakati wa kupunguza ari na morali ya kisiasa kwa vijana wengine ndani ya taifa hili waogope kutekwa na kupotezwa. Kama tunaotekwa ni sisi ambao kila siku tunaikosoa serikali, kama wanaotekwa ni sisi ambao tuna mawazo tofauti na mamlaka, kwa nini tusiamini kwamba mnateka ili kupunguza ari na morali ya vijana wa kipinzani kuendelea kuikosoa serikali? Yaani ni nani mwingine anayechukia watu wanaoipinga serikali kama sio serikali yenyewe? Sasa tunaitaka serikali kupitia jeshi lake la polisi watuambie kwa nini sisi tusiamini? Kwa nini sisi tusitoke hadharani na tuseme serikali iache kuteka vijana wa Chadema? Watuambie kwa nini tusiamini kwamba wao ndo wanaoteka vijana wa kipinzani, vijana wa Chadema, vijana wanaoikosoa serikali. Mtu gani binafsi au kikundi gani kina maslahi na vijana wa Chadema na vijana wa upinzani kikawapoteza? Ni mtu gani huyo? Ni kikundi gani ambacho kinayo maslahi? Polisi mtuambie, tuwajue hawa watu ambao nyinyi mnashindwa kuwafahamu kwenye taifa letu, wanaotuteka sisi vijana wa Chadema.
Wanaowateka vijana ambao wana maoni tofauti na serikali? Majibu ya maswali haya yasipopatikana, tutaamini kinyume chake kwamba jeshi la polisi na serikali mnahusika kuwapoteza vijana wa upinzani. Mtusaidie sasa ili sisi tusiamini kwamba wanaofanya hivyo sio serikali. Mtuambie anayefanya hivyo ni nani? Swali la tano, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Said Mtanda, ulishatoa ahadi ya kuwa Amani Manengelo atapatikana. Mpaka leo tumesema siku ya 18 hajapatikana. Hiyo kauli yako, na kama kweli wewe unayo nia ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana, hii kauli ya kwamba Amani anapatikana na siku zinakwenda hapatikani, hatuko naye, unatuambia nini kuhusu kauli yako? Je, hii kauli yako sio kwamba umeitoa ili kutupumbaza, kuwafanya vijana wa Chadema, wanachadema na familia, muda uende tusahau tu, tuchukulie kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakitokea? Je, hii kauli yako ni kauli ya dhati? Una nia kweli ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana? Sasa utuambie, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ulituambia Amani Manengelo atapatikana. Tunachotaka kukijua sisi, ili viongozi wetu wa Bavicha na wa chama mkoa wa Mwanza waache kila siku kuja hapo ofisini kwako. Kwa hiyo tuambie Mtanda, Amani Manengelo kama ulivyotuahidi atapatikana lini? Tumechoka kuja ofisini kwako, imefika wakati sasa utuambie Amani Manengelo atapatikana lini ili tuisubiri hiyo siku.